Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Hivi mtu anaweza, Mwalimu Hassan, kujiepusha na tabia ya gubu?
Yes, mtu
Yote yale uliyosema yale, mtu labda ndo anayo, labda katika yale mawili, moja, mangapi, anatokaje pale?
anaweza. Kwanza namna ya kutoka, kwanza yeye mwenyewe afahamu kwamba gubu ni tabia mbaya. Huwezi kuacha tabia kama mwenyewe hujajua kama hii ni tabia mbaya.
Mbaya.
Lazima ujue hii ni tabia mbaya, na ni tabia mbaya inakuathiri wewe zaidi, lakini hata jamii, hata yeye kuambii, lakini najua Asha shana gubu yule, si Asha wewe, Asha mbali. Kwa hiyo mwenyewe ujue kama hiyo ni tabia mbaya. Lakini jambo la pili, ili utoke katika gubu, jifundishe kusamehe. Maana yake hata wewe unamkosea. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu hata mwenyewe katuambia anasamehe dhambi zote, na wewe samehe. Jambo la tatu, ujue kama watu wanapoishi katika ndoa lazima watakwazana tu. Jambo la nne, pengine unafanya hivi kutokana na historia yako, hujapendwa, hujathaminiwa, ulinyanyaswa, na wewe epukana na mambo hayo, sema mimi yalinikuta, lakini kizazi changu hakitokutana na hali hiyo. Lakini na mwanamke naye akiishi na mwanamume mwenye gubu kama hivi, awe na extra tolerance, manake awe na kiwango kikubwa cha uvumilivu, lakini kubwa kuliko yote apate therapy, ushauri na saha. Akipata ushauri na saha, mambo yatakuwa mazuri, na wala msisite. Sisi tupo serikali kupitia hospitali mental, kupitia ustawi wa jamii na taasisi nyingine nyingi, ZAPCA, pale SHA, chuo, twende tujitahidi, tujikute tuna. Na kwa taarifa zetu, haya magubu tulionayo na misongo mikubwa ya mawazo haya ndiyo yanayochochea mambo mabaya, sexual abuse, unyanyasaji wa kijinsia, lakini kubwa hata hivyo vitendo vya udhalilishaji hivyo mnavyoviona asili yake huku kwenye malezi. Na si tutatumia pesa nyingi mno kama hatukuwekeza huku katika masuala ya family hizi, kuzipa therapy. Tutakuwa tunatumia nguvu kubwa, fedha na muda, lakini mambo haya yanaweza yasiondoke kama hatukutengeneza mama bora, baba bora, kizazi bora, familia bora. Hata hao watu waandamanaji, wafanyaji matendo mbalimbali ya kisiasa, ya uchomaji moyo, wale ni watu ambao wanatokana na kizazi ambacho kisichokuwa kime stability. Mzazi imara hamwambii mwanawe kachome moto, kafanye hivi, lakini msingi wake ni huku, wazee wenzangu.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.